Unaona? Tayeb. Qala, asema thumma in bada lahu an yufariqaha, akitaka mwenyewe muache atamuacha, au mata anha, au kama yule mwanamume atakufa, huyo aliyomuoa huyu, kama atakufa, i'taddat minhu, atakaa eda ya kukiwa ni huyu mumewe, wa halat, kisha atakuwa halali. Hapo sasa lilmutalliq alawwal nasib, nafasi anayo sasa huyu aliyoacha wa kwanza, huyu mwenyewe kama nini, yule aliyemuoa kafa, lakini sio wewe mfanyie vitimbi, mtumie majambazi wakauliwe. Hapana, afe mwenyewe. Hii sheria ya Kiislamu nzuri sana. Qala Allah Ta'ala, Allah mtukufu anasema katika Suratul Baqara aya 229, 229, 230. Qala at-talaqu marratani, ni 29 hiyo. Naam, at-talaqu marratani, talaka ni mara mbili. Nadhani nishaelewesha nini maana ya talaka mara mbili. Fa imsakun bima'rufi. Sasa ile mara ya pili hiyo, ukishamwacha mwanamke mara mbili kisha ukamrudia, fa imsakun bima'rufi, hapo sasa muishi umzuie kwa wema, au tasrihu biihsanin, sawa, au umwache kwa nini? Kwa wema. Asema ila qaulihi, maana utasoma hizo aya hapo ni nyingi kidogo, hayo maneno ni mengi kidogo hapo, mpaka utakapofikia utafikia sehemu inasema fa in talaqaha, na kama atamuacha, fala junaha alayhima an yatarajaa. Hiyo talaka rejea hiyo. Kama utamuacha mwanamke talaka ya kwanza, hiyo inaitwa talaka rejea. Talaka rejea ni maana unaruhusiwa kumrejea, kumrudia wewe mume, na swala la kuacha liko kwenye mikono ya mume. Yaani mwanamume kuacha mwanamke ni yeye mwenyewe, kwa haya aliyonifanyia watu ni muache. Unaona, ni yeye mwenyewe. Tumeelewana? Na suala la kama mtu kaacha, suala la kumrejea mwanamke hiari iko na mume, sio mke. Yaani mke wangu nimekuacha talaka moja mathalan, nimekaa wiki, alafu unakuja kumwambia mke wangu nimekurudia. Sasa mimi sitaki. Hana nafasi hiyo ya kusema mimi sitaki. Atakuwa na nafasi ya kukuambia sitaki utakapomwacha mpaka eda ikafanyaje, ikamalizika. Eda ikimalizika, hata kama umemwacha talaka moja, eda ikimalizika, hiari ni yake mwanamke. Na hapo ukimpata umrudie ni kufunga ndoa mpya, tofauti na ile talaka rejea kabla eda haijamalizika, ni kumwambia tu nimekurudia, au kufanya naye tendo la ndoa, habari zimekwisha. Ala raji, kwa kauli iliyo sawa. Maana kuna baadhi ya wengine wanaona unaweza ukamwacha na ukawa unafanya naye tendo la ndoa na bado unaitakidi umemwacha. Wako baadhi ya watu wako na hayo mambo. Lakini kauli ya sawa ni kwamba mwanamke kama umemwacha, ukifanya naye tendo la ndoa umemrudia kwa hiyo tendo la ndoa. Kwa wewe mpaka usingemuoa ulimuoa kwa ajili ya hiyo tendo la ndoa. Sasa ulipojirudi ukafanya naye tayari umerudia. Kwa hiyo kuna kurudia kivitendo na kurudia kimaneno. Kwa hiyo fa in talaqaha, kama mtu atamwacha mkewe, fala junaha alayhima an yatarajaa, hakuna ubaya wawili hao kurudiana. Alisema mrudii yule, alikuwa amemwacha, mbona kamrudia? Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe katoa nini? Katoa hilo chance.
Kama unaweza ukaacha kisha ukarudia, kisha ukaacha kisha ukarudia, wahaka. Atamrudia wakati gani? In dhanna an yuqima hudud Allah, pale atakapoona sasa huyu kama nitamrudia tutasimamisha mipaka ya Allah. Yani lengo la kuoa pia watu wasioane tu kwa ajili ya kumaliza matamanio, hapana. Lengo la kuoa pia hakikisha unamuoa unasaidiana naye katika kusimamisha mipaka ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ya kuambiwa kwamba fadhfar bidhati dini taribat yadaka, chagua yule ambaye kwamba unahisi huyu ana nini, ana dini. Usipofanya hivyo itaramba michanga mikono yako. Elewa? Kwa hiyo ndio siku hizi ukitaka kuoa ni kubahatisha, sio? Huwezi kujua kwamba huyu ndio amekuwa ni wa dini au si wa dini, lakini at least muone mtu labda anaswali, anafunga, anavaa hijabu ya kisheria na mfano vitu kama hivyo, umdhanie nini kheri. Lakini wewe unaenda kumwokota mtu kwenye mziki, Kwenye mziki shekhe, hatari sana. Fa ala kulli hal, asema fa in talaqaha, kama mtu atamwacha, fala junaha alayhima, hamna ubaya kwa hao wawili kurudiana, an yataradaa, kurudiana, in dhanna an yuqima hudud Allah, wakidhania kwamba mambo yameshakwisha yale ya kugombana na nini, sasa watasimamisha mipaka ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala.